Kazi hiyo ni ngumu sana. Niliwasaidia kama mimi Reverend, nikawasaidia, nikachukua majina 30 49. Kufika huko wakaniambia, "Ah, kama wewe ni mhubiri tutakusaidia 36 26." Hapana, hatuwezi saidia yote kwa sababu tukianza kwa account italeta shida. So tuliwasaidia kama watu 56, 58 badala ya kama nne. Sawa sawa. So pesa ndio hizi na watu 10,000. Barikiwe.
Okay, madhabahu ya Bwana na isalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Kanisa lote kwa jumla na isalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Nasema asanti kuweza kufika siku hii ya leo. Tunakukaribisha Nineveh. Feel free na feel welcome. Mbarikiwe.
Mheshimiwa, karibu. Tunataka tukupe nafasi ya kupokea maombi katika nyumba hii ya Mungu. Mahali umekuja kutafuta msaada wa maombi.
Babu.
Sasa mtajua nani anaanza, nani anamaliza.
Nyinyi mwende huko, mwambie mheshimiwa huko.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tunyamaze kwa sababu nafasi ni ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Si tunasema tunataka tuombee madamu wetu. Kwa hiyo wacha tupatie Mwenyezi Mungu nafasi, alafu tumwachie. Basi tuamini. Ni asante Jehova Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na nchi, mfalme wa ajabu. Nakushukuru kwa sababu siku hii ni siku yako ambao umetupa neema hii. Tumeweza kukutana hapa kama kanisa na Bwana tunasema ni asante. Pia tumepokea wageni kwa siku hii ya leo. Neno linatuambia kwamba akaribishaye mgeni huende ikawa amekaribisha malaika. Nasi tunaamini hivyo kwa sababu Jehova, kazi ambao wameingia wakafanya, tumeona malaika wametenda. Baba, uinuliwe na upewe sifa. Tazama, dada ametaja na mdomo yake kazi ambayo anataka kutumikia. Na wewe mwenyewe ulisema ya kwamba mtu akichagua kazi amechagua kazi iliyo njema. Baba, tunajua kwamba kazi ambayo amechagua ni kazi njema na atatumikia watu wako. Baba, tunamwombea tu jinsi amesema Bwana, nasi tumeweka muhuri. Akienda kule Bwana apate namna ya kuweza kufanya kazi. Kikubwa Bwana umuondolee muovu shetani ambaye atakuja kinyume na maisha yake kwa jina la Yesu Kristo kushinda. Mambo ambayo aweza kumwandamana na yeye kwa kazi yake anapotembea na gari, ajali za ghafla tunakataa kwa jina la Yesu Kristo kushinda. Watu wa roho chafu, mtu anapoinuka anataka kuendelea, wengine wanaenda kinyume cha maisha yake, tunakataa nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo kushindwa. Baba, kanisa lote limeamini, hata nami nimeamini. Baba, yale sijaomba Roho Mtakatifu aombe, kwa Yesu nimeomba na kuamini.
Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, kwa utatu tunakushukuru. Asante Mwenyezi Mungu, bila siku ya leo mheshimiwa wetu Mwenyezi Mungu kukanyaga hapa Nineveh. Kikubwa Yesu wa Nazareti, hapa ni mahali Mwenyezi Mungu watu wakikanyaga wakipata maombi, Mwenyezi Mungu kila anahitaji Mwenyezi Mungu apate kupata. Mwenyezi Mungu apate kupata. Mwenyezi Mungu apate kupata. Wale wote Mwenyezi Mungu ambao wametembea na hao tena, Mwenyezi Mungu wabarikiwe. Maovu na mabaya ambayo yanaweza kuwapata ipate kushindwa. Bwana Yesu wa Nazareti iende. Katika jina la Yesu Kristo naomba hata na kuamini.
Nyasaye Tata, Nyasaye Mwana, Nyasaye Mtakatifu. Kubaka Mwami Yesu kulanga mulisana. Kuhinga ibisa Mwami Yesu kusaide mukanisa. Mwami Yesu batumikire basaide bile wo. Mwami Yesu babika ibile wo. Imwenu basabire Baba. Basabire bugasi Mwami. Basabire bugasi Mwami. Mwana bena bwami Baba. Na ibinyu chakula Mwami. Na bana bami yiwo Baba. Bachakule kuimwenu manya. Aliyeta lijo mekolo Nyasaye. Nakuta kudama ndukebiri chakabalonda Mwami. Ilala kusabla kujize tuliswa. Kama ndugu akaona bwami takunya tuliswa. Mwami Yesu wahinga bidai Baba. Wahinga bidai Mwami. Kendo wahe bwami abidomi ndita lilyo. Tata kutebani kusobe ndio. Muzikutu ya Yesu Kristo.